Tamani kuja kwenye game na kufanya vizuri, ukasema waachie ngoma kali, kwa mfano ukasema ngoma kama Sukari, Mia Mo, ngoma bora kuliko hizo.
Yeah. Yeah,
Ulifikiria nini hasa pengine kutoa message kama hiyo kwa wasanii wadogo?
Mimi ni moja kati ya watu ambao wanasumbuliwa na sio kusumbuliwa, wanatafutwa na wasanii wachanga ambao wapo, kwa sababu wanaamini kwamba mimi ndo mtu ambaye wakiangalia wananiona kwa mbele, unanielewa vizuri. So napata message nyingi, natumia audio nyingi za wasanii nasikiliza, ambao nataka labda kuwa support kwa ushauri na nini. Kwa mko wengi, siwezi kumwandikia mmoja mmoja. Kwa sababu nasikia wanachokifanya, imebidi niwaambie kwa pamoja. Kwa sababu wengine wanacheki Instagram, wengine DM, wengine WhatsApp, wengine wapi, wengine wapi, wengine wapi. So nimetoa tu ushauri kwa jinsi ambavyo mimi naamini kwa experience yangu ndogo. Kutaka kufanikiwa kwenye hii industry, unapotoa product yako hakikisha kwamba ukipeleka sokoni inakuwa na yenyewe ni bora pia. Kwa sababu ukitoa product ya kawaida, ukija kukutana na mimi nimetoa Mia Moyo, ngoma ambayo kali, watu wanaipenda. Wewe msanii mpya ukitoa ngoma ya kawaida huwezi kupata nafasi. Kwa hiyo lazima wewe utoe kitu ambacho kitaweka alama ili au kushawishi watu wakusikilize zaidi. Kwa sababu ngoma inayopendwa au ngoma inayohit zaidi ni ngoma ambayo inapendwa zaidi na inasikilizwa zaidi. So lazima utengeneze kitu cha kuvutia watu wasikilize zaidi ngoma yako kuliko ngoma za watu wengine. Unaweza kupata hiyo nafasi. Yeah.
Kauli ya Marioo ilikuwa ni mshindi wa tuzo nyingi pale mwishoni alimalizia hivyo, lakini tumeona hapa leo Alikiba ameondoka na tuzo nyingi zaidi.
Yeah. Yeah.
Neno lako ni lipi hasa?
Tuzo watu wamechukua tuzo nyingi, lakini nachoweza kuambia ni kitu kimoja tu. Tuzo ambazo mimi nimechukua zinaweza zikawa ni nzito zaidi, kwa sababu mimi nimechukua tuzo ya msanii bora kwa mwaka husika na wimbo bora wa mwaka husika. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mimi nimefanya vizuri kwenye huu mwaka. So mimi nimefurahi na nimpongeze kila mmoja ambaye ameshiriki, na nashukuru mashabiki zangu walionipigia kura, na nipongeze pia tena serikali ya awamu ya sita, waendelee, kama kuna mapungufu warekebishe, basi mwakani tutachukua nafikiri tuzo nyingine kwa sababu tuko vizuri.
Hongera mzee.
Yes, asante. Nashukuru.
Waziri kaiagiza BASATA kwamba watengeneze mfumo ambao wimbo ukifanya vizuri uingie moja kwa moja kwenye nomination na sio mpaka lazima msanii aje afanyaje ajipendekeze mwenyewe. Kwa hiyo kwa agizo lile la waziri nina uhakika wa 100% kwamba mwakani kutakuwa na njia tofauti ya msanii kuingia kwenye mifumo. Kwa hiyo na hilo ninadhani kwangu mimi ninadhani ndio lililopigiwa kelele zaidi, na nina imani wasanii wakisikia hiyo kauli na wameshaisikia na pengine ikianza kufanyiwa kazi, nina imani kwamba itakuwa ni furaha kwa wasanii na faraja kwa wasanii, lakini pia itaondoa zile sintofahamu mbili tatu. Lakini kwa mimi ambaye nimeingia ndani na nimeona ambavyo tuzo zinaendeshwa kiuhalisia kabisa, tuzo ni tuzo. Yaani unajua joto liko pale pale, umeelewa sijui. Unaona kabisa kwamba watu wana moto, unaona kabisa watu wana shauku, unaona kabisa kwamba kwa kweli mimi tu nizidi kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wameona hichi kitu ni muhimu. Hii ni thamani kubwa kwa sanaa yetu, lakini ni jambo pia ambalo litaenda kuongeza tena ajira. Kwa sababu mimi na hakika leo ukiachilia mbali wasanii, kuna watu wengi wamepata kipato kutokana na tukio na uwepo wa tukio hili. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani ni jambo hili ni jambo la heri na ni jambo jema sana.
Sema bwana Kala Jeremiah, tuzo zimechukua muda mrefu sana, miaka 7 iliyopita hazijawahi kutolewa, ndio leo zimetolewa. Hapa katikati hapa kulikuwa kuna tatizo lipi ambalo lilizuia?
Pengine ni changamoto za kikawaida za kiutendaji, lakini mimi nakumbuka hata tuzo zilizopita ninadhani kulikuwa na malalamiko ya hapa na pale ya wasanii. Mimi sina uhakika sana kama yalichangia, lakini naweza kuhisi kwa hisia kama mwanadamu kwamba pengine labda malalamiko yale yalichangia wadau wale, kwa sababu wale walikuwa ni wadau ambao ni brandi kubwa, ni wafanyabiashara wakubwa, pengine wasingependa kusikia jina lao likichangamana na lawama za hapa na pale. Kwa hiyo pengine nadhani ni iwe kama alarm kwetu sisi wasanii kwamba kabla hatujalaumu pengine tuangalie ni kwa namna gani tunaweza kushiriki kuboresha zaidi kuliko kutengeneza lawama ambazo pengine zinaweza zikamfukuza tena ule mtu ambaye anaweza kuwa ameleta tena leo sala hii. Kwangu mimi ninadhani sina uhakika kwa 100% kwa nini zilisitishwa tuzo zile, lakini kwa hisia tu pengine inawezekana yale malalamiko ya hapa na pale yaliwafanya wale watu wakarudi nyuma kidogo. Pengine.
Of course tunaona kwamba mwaka huu zimetawala tuzo ambazo wasanii wa kuimba wametawala sana kwenye msanii bora wa mwaka, lakini pia mtumbuizaji bora hatukuona kwa upande wa wasanii wa hip hop.
Kipi kifanyike na unadhani kitu gani ambacho kinawafelisha wasanii wa hip hop, ikiwa ni mmoja wapo kati ya wasanii wako ndani kwenye
Category ziko nyingi, category ziko nyingi na mpaka sasa hivi zinaendelea. Kwa hiyo ninadhani watu wote wamekumbuka kwa namna moja ama nyingine. Mimi tu niseme kwamba categories ni nyingi, mimi binafsi zinaniridhisha, ni nyingi. Kwa sababu hata tuzo kubwa duniani hazina makategori 100, umeelewa? Zina kategori kadhaa fulani ambazo kwangu mimi naona wingi wa kategori unatosha, kwa sababu toka tumeanza kuhesabu mpaka sasa hivi bado zinaendelea, maana yake ni kwamba categories ziko nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa wingi wa categories sina mashaka nao, ni za kutosha kwa kweli, na kwa sababu wameweka kipengele cha kike na kiume, kike na kiume, msanii bora wa zuku kike kiume, msanii bora wa taarabu kike kiume, msanii bora wa kiume, msanii bora wa kike, yani wamejaribu kutenganisha hiyo, msanii bora wa singeli wa kike, msanii bora wa singeli wa kiume. Pengine nadhani categories kwa kweli mimi siwezi ninawapongeza, wamefanya categories za kutosha.
Kwa upande wako unadhani ni nani alistahili kupewa msanii bora wa hip hop?
Kwa mimi ukiniuliza kwa sasa nitakwambia Professor J, na nitakuwa na sababu nyingi. La kwanza amefanya vizuri, la pili amechonga barabara, la tatu yuko katika hali ambayo tunahitaji kumuombea, lakini ni hali ambayo anahitaji kupata faraja. Kwa hiyo kwangu mimi kama ningekuwa ni mimi ndo mwamuzi ningempa Professor J bila hata kuwaza mara mbili kwamba yuko kwenye category na kina nani. Yes.
Bila hit song ambayo imefanya vizuri mwaka jana.
Unajua mwaka jana Professor sio kwamba hajafanya vizuri, amefanya vizuri. Unajua nikwambie kitu kimoja, hip hop ni utamaduni, hip hop ni moyo, hip hop ni hisia. Hip hop sio kama aina nyingine ya muziki kwamba ni lazima labda pengine mtu asemwe sana au aongelewe sana. Mtu akifanya vizuri tayari sisi tunahesabu kama kafanya vizuri. Na unajua kuna tofauti kati ya mtu aliyefanya vizuri na kati ya mtu aliyeongelewa sana. Kwa sababu sasa hivi unajua ukitaka kusema watu waliofanya vizuri, pengine kuna watu wanajiita chawa, inawezekana wakawa washindi wa kila tuzo kama utawaweka na watu wengine, kwa sababu wameongelewa kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa kwangu mimi ninadhani aliyefanya vizuri ni aliyefanya wimbo mzuri, aliyefanya wimbo bora, wenye mashairi mazuri, umeandikwa vizuri, umeiva vizuri, umepikwa vizuri. Pengine anaweza kuwa hajapata nafasi ya kuongelewa sana kwa sababu mbalimbali, lakini kwangu mimi naona kama Profesa anastahili kupata.
Of course tunajua kwamba Diamond alijiengua kwenye tuzo hizi, lakini leo tumeona tuzo ya heshima imedokea upande wake na watu wanahoji kwa nini amepewa Diamond akiwa yeye alijitoa kushiriki, hakutaka kuonyesha ushirikiano. Ni kitu gani ambacho kipo hapo?
Nadhani kwenye tuzo za heshima zile wameangalia tu namna ambavyo mtu kapambania game, na ndio maana sio peke yake, wako watu wengine katika hiyo category ambao wamechukua hizo tuzo, sio peke yake, hajachukua peke yake, wamechukua watu kwa wanne kama sikosei. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wameangalia tu namna ambavyo mtu kaipambania game, kaisogeza sehemu fulani. Kwa namna moja ama nyingine bwana yule kajitahidi kufanya vitu vingi. Kwa hiyo kwangu mimi naona tu anastahili kuipata ile tuzo. Yeah.
Msanii bora wa kiume wa mwaka kwa upande wako yuko Harmonize, yupo Marioo, yupo Whozu, Ben Pol. Tunamkabidhi sasa hii tuzo tofauti na huko, tunamkabidhi brother Kala Jeremiah, kaka yao.
Unajua kwa sababu sio jaji, sijui vigezo wanazotumia kujaji, lakini Marioo kafanya nyimbo nyingi hit songs.
Nani unahisi alistahili hapa?
Nadhani ndo msanii ambaye amefanya hit songs nyingi sana. Lakini unapoongelea msanii bora wa kiume, ni sidhani kama wanaangalia hit songs peke yake. Pengine labda kuna vitu vingine vya ziada ambavyo wanaviangalia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nitashindwa kujaji kwamba ni msanii gani nitampa, lakini pengine labda wangesema msanii gani amefanya nyimbo kali kwa mwaka, nisingewaza mara mbili kumpa Marioo.
Huyo Marioo anastahili.
Yeah, kwangu no, nasema kama ingekuwa ni kwamba mtu aliyetoa hits nyingi kwa mwaka, mimi ningempa Marioo.
Sisi ndio tushampa Marioo.
Yaani
Ndio hiyo kaliba yao tumempa sasa tuzo.
kwa kauli yangu sasa nasema hivi, sijui exactly wanatumia vigezo gani kumpata msanii bora wa mwaka, lakini kama wanatumia hit song peke yake, Marioo anachukua, yani Marioo anastahili kama anatumia hit song peke yake. Lakini kama anatumia hit songs labda na mambo mengine, pengine hapo nitashindwa kujaji. Lakini kama ni swala la hit songs, Marioo kafanya hit songs, karibia nyimbo zake zote alizotoa zilikuwa zinaenda kwenye namba moja, kwenye namba moja. Kafanya vizuri.
Brother, kama umemaliza mchezo hivi.
Umeona eh? Kwa namna moja ama nyingine.
Umemaliza mchezo hivi.
Nashukuru sana ndugu zangu. Asanteni sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Haya.